Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Hii ni Live Africa Media kutokea jijini Dodoma na ripoti kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Na ni kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua makao makuu ya taifa ya watoto Kikombo jijini Dodoma, ikiwa ni shughuli ya kitaifa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa Juni 16 kila mwaka. Dr. Mpango amezielekeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatilia kuhakikisha makao ya watoto hayaanzishwi kiholela. Juni kila mwaka Afrika na dunia huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ikiwa na kumbukumbu ya tukio la mauaji ya watoto takriban 2000 katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini Juni 16 mwaka 1976 katika maandamano ya kupinga ukatili mashuleni. Na kauli mbiu ya mwaka 2021 ni kutekeleza ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki ya mtoto.